Tunafuatilia kwa karibu maendeleo yanavyoendelea. Kama tunavyoona kushirikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza sio diaspora tu peke yake, lakini ilikwenda kuwachukua kupitia ndege yetu ya shirika la ndege la Air Tanzania, kuwachukua watu kadhaa ambao walikuwa wamekwama kipindi kirefu kidogo kabla haya mambo hayajatokea, na alhamdulillah wameletwa. Lakini tunaendelea kusikiliza kwa karibu kuona maendeleo ya usalama wa watu wetu. Uzuri hawa diaspora wengi wao ni Wazanzibari, lakini wako katika maeneo yale ambayo wanayoishi. Kwa maana hiyo sisi tu tunawasisitiza waendelee kufuatilia zile security alerts. Security alerts ambazo zinatolewa na nchi husika, waendelee kufuatilia ili kuona kwamba wanajiweka salama, na hizi zinakuwa updated kila mara. Kwa hiyo tunawashauri na tunawasisitiza kwamba waendelee kufuatilia hilo kwa ajili ya usalama wao pamoja na jamii zao na maeneo ambayo wapo na wanafanyia kazi. Sisi hatuna mkono wa moja kwa moja, lakini tunashirikiana nao kwa maana kwamba kuwasisitiza waendelee kufuata zile taratibu kadri zinavyokuwa zinatolewa. Lakini nadhani ilikuwa swala moja, hawa diaspora wametusaidia nini hasa? Diaspora wametusaidia sana na wanaendelea kutusaidia. Katika wawekezaji ambao wako wanaowekeza hapa Zanzibar ni pamoja na diaspora. Na ndio maana katika maeneo mengi tumeweka incentives kupitia sheria yetu ya uwekezaji, kuwawekea namna gani wale diaspora Wazanzibari wanapata incentives za uwekezaji. Tunayo diaspora kwenye sekta ya elimu, tuna diaspora kwenye sekta ya afya, wanatoa huduma za afya, tunayo diaspora ambayo wamo katika uandaaji wa mifumo mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nayo katika masuala mbalimbali na wamekuwa wanaleta knowledge transfer, knowledge ambayo walipata wanakuwa wanaileta hapa kwetu na tunafanya nao kazi kwa karibu. Kwa hiyo diaspora tuna diaspora kwenye PDB, tunao diaspora mashirika hayo yote yanafanya kazi. Kwa hivyo ya tumekuwa tukishirikiana nao, lakini diaspora vile vile ni sehemu ya uwekezaji wetu. Kwa hivyo wametuletea tija na hususan kwenye eneo hili la knowledge transfer pamoja na capital investment. Wengine wamejikita katika kutafuta miradi mbalimbali na wametuletea na tunatekeleza miradi. Diaspora wapo wanatusaidia namna gani ya kuenda, na wao wamekuwa ni kiunganishi vile vile cha wawekezaji pamoja na